Mara 3% halmashauri kwenye kahawa, kilo moja kahawa asilimia ngapi? 3. Mara sijui asilimia 0.75 unapeleka kwenye utafiti TACRI, si ndio? Mara unakatwa shilingi 200 kwenye kila kilo ya kahawa kwa ajili ya kuendeleza zao la kahawa. Sasa kama mnaenda kuendeleza zao la kahawa, mbona hatuoni mkitupa mbegu bure? Hizo 200 200 za nini? Ni wizi mtupu. Tukitaka kukomoa kuondoa tozo zote kwenye zao la kahawa, na kinachopunguza bei ya kahawa, kinachopunguza ni tozo, sawa sawa. Ili tuweze kuondoa, lazima tufike mahali zile tozo zote zifutwe. Yahaya hawezi kwenda bungeni kupiga kelele kwa ajili ya kufuta tozo kule wapi? Bungeni hawezi. Anachojua ni kuahidi tu uongo uongo. Huyu mtu mwisho wake umeshafika. Sasa ndugu zangu, baada ya kuzungumza haya ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hata ninyi wakulima wa kahawa, wakulima wa mahindi, debe la mahindi mnauza shilingi 6,000 hadi shilingi 7,000. Yaani leo ili ununue kilo moja ya nyama inatakiwa uuze debe moja la mahindi na zaidi. Uongo kweli? Debe moja na nusu. Sukari 4,500 mpaka 5,000 maeneo mengine. Ili uuze ununue sukari kilo moja inatakiwa uuze debe la mahindi. Maisha yamepanda bei ndugu zangu. Tatizo ni Chama cha Mapinduzi, lazima tuwaondoe, na namna ya kuwaondoa, tukaondoe serikali za mitaa, tukaondoe uchaguzi ujao na kujiandikisha. Mjitokeze kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la piga kura. Wakanyang'anya vitongoji, wakanyang'anya vijiji, wakapora ubunge, si ndio? Lakini ukisoma Mithali 14 mstari wa 34, Biblia Takatifu imeandika haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Ndugu zangu, dhambi walioifanya leo tumeona madhara yake. Tuna wenyeviti wa vijiji na vitongoji ambao hawasomi mapato na matumizi. Uongo kweli? Tuna wenyeviti wa vijiji na vitongoji ambao ninyi mkichangishwa michango, mnataka kujenga shule, michango yenu inaliwa, wanakwambia matofali yameyeyuka. Uongo kweli? Sasa mkuambiwa matofali yameyeyuka, jengo halijajengwa sasa, shule ya msingi hawajajenga, wanasema tofali zimeyeyuka, alafu pesa tumewalipa mafundi. Hivi mnamlipeje fundi wakati hamna jengo? Amejenga nini watu wa Isansa? Yaani mtu anasema tumelipa mafundi, tofali zimeyeyuka, alafu anasema tumelipa mafundi. Mnamlipeje fundi? Amejenga hewa?
Haipo nyumba ya mwalimu.
Haipo nyumba ya mwalimu, si ndio? Watu wa Isansa, haya ndio madhara ya kupata viongozi ambao kuchaguliwa na wananchi mwaka 2019. Ndugu zangu, mbunge lazima ushiriki kwenye matatizo, lazima ushiriki na kwenye raha, si ndio? Lazima ushiriki kwenye vyote. Ndugu zangu, asiyewajali wa kwao ni mbaya kuliko hata asiyeabudu, si ndio? Ahadi lukuki alikuja nazo, anasema tunatengeneza barabara ya kutoka Mlowo kuja Mpito hadi kituo cha afya mpaka hapa senta itakuwa kiwango cha lami. Mmeiona lami?
Haipo.
Si alisema, si ndio? Si alisema barabara Mlowo kupitia pale kwa Kalonge kuja hapa Makua kuja Mpito kituo cha afya hadi hapa itakuwa kiwango cha lami. Mmeiona lami? Hamjaiona? Ni muongo sio muongo?
Muongo.
Hatutaki viongozi waongo namna hii ndugu zangu, si ndio? Kama walivyowadanganya na ninyi watu wa Isansa, ndivyo walivyodanganya barabara kutoka Mbozi Mission kwenda kutoka Karasha kwenda Mbozi Mission, alisema itakuwa kiwango cha lami. Amekuwa muongo kweli kweli. Watu wana Mbinzo aliwaambia nitawaletea timu ya Simba na Mbinzo. Sijui watu wana Mbinzo wanasema Simba hatujaiona mpaka kesho. Sasa safi. Tumekuwa na viongozi waongo. Ni kwa nini? Kwa sababu alipita kimchongo. Hayo madhara ya kupita bila kupingwa, ndugu zangu. Hayo madhara hayo. Sasa watu wa Isansa, ninyi mnafahamu, si ndio? Dawa ya kumuondoa mwenyekiti wa kitongoji, kumuondoa mwenyekiti wa kijiji wa mchongo, kuondoa wabunge wa mchongo, dawa yao ni kwenda kushiriki serikali za mitaa. Uchaguzi ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10, si ndio? Mwezi Kula. Mwezi wa 10 ndio uchaguzi, tutachagua wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri ya vijiji. Tupate wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji ambao watasoma mapato na matumizi, watakaoitisha mkutano kila baada ya miezi mitatu, kwa sababu sheria inasema mwenyekiti wa kijiji aitishe mikutano minne kwa mwaka, minne. Hawa waliopita bila kupigwa, hawa hawaitishi mikutano. Twendeni tukawaondoe, ili tumuondoe haya na uongo wake na dhambi zake zote za kutudanganya kwamba ataleta lami, mara ataleta simba huku, mara sio atafanya nini. Twendeni mwezi wa 10, mwezi mwaka kesho, tuweze kuchagua diwani wa Chadema, mbunge wa Chadema na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Chadema. Sasa ndugu zangu, ili tumpumzishe Mama Samia apumzike na watu wake, tuingize pale rais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa ndugu zangu, ukitaka kumfukuza kichaa lazima uondoe makopo yake.